Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, ikiwa tuendelea na silsila yetu ya kuelimishana na kufahamishana katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan, insha Allah katika darsa ya leo tutaangazia suala la mtu kusahau katika mchana wa Ramadhan, akala au akanywa. Na hili ni jambo ambalo kwamba huwa linatokea sana hasa katika mwanzo mwanzo wa Ramadhan, kwa sababu mtu hajazoea ama hajaingiliana na ule ukawaida wa kufunga. Mtu amezoea kwamba akiamka asubuhi chai, akiwa barabarani wakati wote akiona chochote anachokitaka ananunua, akiwa anahisi kiu akikutana na muuza barafu ananunua barafu, akitaka mayai, yani kawaida ya mtu. Na utapata mtu kabisa ameingia hotelini, ameitisha chakula, amenawa mikono, ameanza kula tonge la kwanza, tonge la pili, kidogo kwenye TV pale hotelini anasikia Waislamu wote duniani wameanza kufunga, leo ni siku ya kwanza ya Ramadhani, tuwatakia Waislamu wote Ramadhani karimu. Hili ni jambo ambalo kwamba ni kawaida hutokea. Sasa inakuwaje mtu kama huyu ameanza kula, ataendelea au atawacha? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara aya mwisho kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu, in nasina, ikiwa sisi tutasahau, au akhtana, au tutakosa. Sasa jambo la kusahau huwa ni kawaida wa mwanadamu, na ameitwa insan kwa sababu ya nisyan, yani insan inatokamana na neno nisyan, yani mtu kusahau. Ndo lazima tufahamu hili jambo, ikiwa utasahau utafanya nini? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jawabu. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man nasiya, yeyote ambaye kwamba atasahau, wa huwa saim, hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, afanye nini mtu kama huyu? Amesahau na amefunga, afanye nini? Falyutimma saumahu, basi aendelee, asiwache. Kama alikuwa ameanza kula awachie pale, lakini aendelee na saum, asiseme kwamba atalipiza siku nyingine amalizie chakula chake, la. Kwa sababu gani? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndo amemlisha na amemnywesha kwa sababu ya rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu ikiwa amesahau katika mchana Ramadhan akakula kwa kusahau ama akakunywa kwa kusahau, basi afanye nini? Basi aendelee, asiwache ile saum, aendelee mpaka amalize jioni. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيحل حياتنا ويفرشها ورود.